Hali gani mtazamaji wa Bongo5 TV, karibu katika B5 Sports ya Bongo5 TV. Jina langu ni Hamza Fumo, nyuma ya kamera ninaye Samiri, na kubwa hii leo tunaangazia tetesi za ligi kuu soka Tanzania bara ambazo zimekuwa zikitikisa vijio vyetu vya soka ama vya kabumbu katika mitaa mbalimbali, lakini pia barani Ulaya tutakuwa na habari kuhusiana na star Cristiano Ronaldo, Mreno huyu akiwa ametema cheche huko na habari yake kutapakaa ulimwengu mzima. Yote kwa yote, ungana nami katika dakika hizi chache ambazo tunajaribu kuzungumzia na kuchambua mambo haya ya usajili. Katika tetesi zilizopo hivi sasa kumekuwa na jina likihusishwa na miamba ya soka Young Africans, Sudi Abdallah huyu mchezaji huyu kutoka Burundi amekuwa akihusishwa na Young Africans. Hizo ni tetesi, lakini yote kwa yote hapo baadaye wenyewe Young Africans kama dili litakuwa la kweli watakuja kuthibitisha, lakini huwezi kuacha kuzungumzia tetesi za soka hizi, maana ndizo zinazoleta hamasa kwenye swala la sajili. Young Africans wamehusishwa kuhitaji huduma ya Sudi Abdallah, na huyu anadaiwa kuwa huenda akavaa viatu vya Papa Mayele kutoka DRC. Mshambuliaji huyu ambaye naye amekuwa akihusishwa kwamba tayari dili lake la kutimkia Pyramids ya Misri liko dane, na hizo zimekuwa ni tetesi tu. Young Africans wenyewe bado hawajathibitisha hilo, lakini hebu tumwangazie nyota huyu Sudi Abdallah ambaye anahusishwa na Young Africans. Sudi Abdallah ni mchezaji mzuri, makimbio yake ni mizuri, lakini bahati ambayo mbaya tunaweza tukasema ni kwamba mchezaji huyu ndani ya misimu minne ametumikia timu nane, takriban nane. Hii inatia shaka kwa mchezaji mkubwa ambaye huenda akavaa nafasi ya mchezaji kama Mayele kuwa ndani ya misimu minne anatumikia klabu nane, na hiko ni kitu ambacho binafsi napata wasiwasi. Ukiangalia profile ya Mayele ni kubwa kwelikweli, goli 35 akiwa amezipachika ndani ya klabu ya Young Africans na kumfanya kuwa bora miongoni mwa wachezaji bora barani Afrika. Usisahau akifunga goli 7 ndani ya michuano ile mikubwa ya CAF Confederation na kuifanya timu yake kushika nafasi ya pili ama kutinga hatua ya fainali na kutolewa, lakini akiiwezesha kuchukua medali katika michuano hiyo. Lakini pia usisahau kwamba tunamzungumzia Mayele ambaye ana magoli 17 kwenye ligi kuu ya Tanzania bara. Huyu ni MVP wa ligi kuu ya Tanzania bara, hivyo nafasi yake kuchukuliwa na mchezaji yoyote yule inahitaji mchezaji huyo awe na vigezo vya kutosha, lakini vigezo vizito. Na ukiangalia mchezaji ambaye anazungumzwa sana hivi sasa katika mitandao ya kijamii na ambaye anateka tetesi za soka kwamba huenda akachukua nafasi ya Fiston Mayele kama dili lake linalohusishwa na Piramidi litakuwa ni la kweli na limetimia, basi ni Sudi Abdallah, mchezaji raia wa Burundi mwenye umri wa miaka 23. Wasiwasi wangu mimi kama mfuatiliaji mzuri wa mpira wa miguu lakini mwanamichezo ni kuhusiana na mchezaji huyu kutumikia timu nane ndani ya kipindi kifupi sana. Misimu minne ni michache sana kwa mchezaji kutumikia klabu zote hizo nane. Tunafahamu kwamba Fiston Kalala Mayele ni mchezaji ambaye amekuwa na kiwango bora kila katika mchezo anaoingia na kila msimu tangu ajiunge na Young Africans amekuwa akiwapa mashabiki na uongozi wa klabu hiyo kile kitu roho inapenda. Amefanya vizuri, amekuwa akifunga magoli mengi katika msimu wa ligi kuu uliopita 21-22 licha ya kutokuwa kinara wa mabao, lakini msimu wa 2022-23 na kufanikiwa kuwa kinara wa mabao huku akipata MVP wa ligi yetu. Hivyo nafasi yake kuchukuliwa na Sudi Abdallah, raia huyu wa Burundi, ni jambo ambalo linahitaji umakini wa hali ya juu kwa mchezaji ambaye kariba ya Sudi Abdallah ambaye Fiston Mayele sio mchezaji ambaye anakupa majeraha mara kwa mara. Mayele ni mchezaji ambaye muda wote anakuwa yuko fiti. Kupata mchezaji wa namna hiyo inahitaji muda zaidi, na hivyo kazi ipo kwelikweli kwa uongozi wa Young Africans kupata nafasi ya kuziba pengo la Fiston Mayele kama endapo mchezaji huyo ni kweli atakuwa ametimkia klabu ya Pyramids ya huko nchini Misri.
Katika kuangalia profaili fupi ya Sudi Abdallah huyo ambaye mimi binafsi nimekuambia tangu awali kwamba ananipa shaka na anaonyesha kuwa ni mzaliwa wa mwaka 2000, licha ya kuwa na mwili jumba, lakini ni mtoto mdogo sana. Na hivi sasa ana miaka 23, lakini pia ana urefu wa futi 5 na inchi 9, na position anayoitumikia ni striker, na amekuwa akitumikia timu 2019 Vitalo, lakini 2020-21 AS Kigali, 2021-22 Al Faisal, na 2022 hiyo hiyo Mokti Joda, lakini pia 2022 hiyo hiyo Al Nafti SC, lakini 2023 Kuching City FC. Nadhani kwa haraka haraka hapo unaweza ukaona ni kwa kiasi gani mchezaji kama huyu ambaye anahitaji kuchukua nafasi ya striker mkubwa kama Fiston Mayele huenda asikidhi mahitaji ya Young Africans, huenda asitoshe. Ni ngumu kusema hivyo, lakini pia inaweza zisipokelewe vizuri na mashabiki wa Young Africans, lakini kwa mtazamo wangu Sudi Abdallah sio mchezaji sahihi wa kuvaa viatu vya Fiston Kalala Mayele kama endapo nyota huyo wa Young Africans ataondoka kweli kuelekea Pyramid. Na hii ni kutokana na takwimu zinazoonyesha za Sudi Abdallah huyu ndani ya klabu alizozitumikia. Ndani ya misimu minne ametumikia klabu takriban 8. Inaonyesha ni kwa kiasi gani inawezekana asiwe fiti, asiwe imara, hata kama ana ubora ambao huenda umeonekana unaofanana na Mayele, lakini kiuhalisia kwa misimu michache namna hii ndani ya timu kibao hizi inaonyesha ni kiasi gani huyu si mchezaji sahihi wa kuvaa viatu vya Fiston Kalala Mayele. Na tukielekea huko Msimbazi ni kuhusiana na mchezaji Jose Luis Miquissone ambaye naye amekuwa akihusishwa na miamba ya soka ya pale Msimbazi, Simba Sports Club. Jose Luis Miquissone ni mchezaji wa Al Ahly ambaye ametokea Simba, lakini ni kipenzi cha mashabiki wa soka wa Simba kama alivyokuwa Clatous Chota Chama. Jose Miquissone amefanya wonders sana kabla ya kuondoka kuelekea Al Ahly, na kutokana na hilo ameishawishi naweza kusema uongozi wa Simba, kama tetesi hizo zitakuwa za kweli, basi kumrudisha. Na katika makubaliano ya kimkataba ya Simba na Al Ahly kulikuwa na kipengele kinachomfanya Simba kuwa na kipaumbele kama endapo Al Ahly watahitaji kumuuza mchezaji huyo, basi kipaumbele cha kwanza ilikuwa ni klabu ya Simba Sports Club, na kama Simba wakihitaji atauziwa, na kama Simba watakuwa kwa wakati huo hawana mpango naye, basi klabu ya Al Ahly ilikuwa inayo nafasi ya kumuuza kwenye timu nyingine. Na tetesi hizi zimezidi sasa kushika kasi, na kila sehemu mashabiki wa soka hasa wa Simba wakitamani kuona Jose Luis Miquissone Mozambique, huyu mchezaji kutoka Msumbiji akitua Simba. Unaweza ukapima hapo balaa lilioje. Hapa unamweka Miquissone pale anakuwa mwenyewe Triple C, lakini kule unamweka Jean Baleke, usisahau Moses Phiri akiwa yuko nje anatundika jaramba lile, na pembeni huku wakinaonana wale wakiwa wanajaribu kutia pressure kidogo. Nadhani hapo hata kama ni mtani unaweza ukawa na wasiwasi kidogo kwamba inakuwaje mziki utakavyokuwa. Na hata hivyo Simba Sports Club ipo mbioni kusajili mchezaji wa nafasi ya goalkeeping kutokana na kupata majeraha kwa mchezaji wao Aishi Salum Manula, na kuna kila sababu ya kutafuta mchezaji ambaye atakidhi nafasi ya goalkeeper mwenye hadhi na ubora utakaofanana na Manula ama pengine kumzidi Manula, kutokana na mchezaji goalkeeper waliokuwa wakimtumia awali, mchezaji wao goalkeeper namba 2, namba 3, ukiachana na Beno ambaye kwa wakati huo alikuwepo Simba, ameonyesha kiasi gani bado hana uzoefu na michuano mikubwa ya kimataifa, licha ya kuonyesha amejitahidi sana, lakini bado hivyo. Simba wamehusishwa na wachezaji wengi kuhusiana na nafasi hiyo ya goalkeeper, wengine wakisema kuna mchezaji kutoka Brazili, wengine wanasema wanafuatilia mchezaji kutoka nchi hii. Yote kwa yote, Tutayafahamu mara baada ya dirisha la usajili litakapotamatika tarehe 30 ya mwezi huu. Na tukiachia mbali Jose Luis Miquissone, mimi binafsi huwa kwanza kabla ya kuachana na stori za Miquissone, najiuliza kama endapo Simba Sports Club ambapo wanatarajia kuzindua jezi yao siku ya Ijumaa, jezi mpya ya msimu katika kilele cha mlima Kilimanjaro, mlima mrefu zaidi barani Afrika. Kama endapo wakitaka kuifanya uzinduzi ule wa jezi uwe mkubwa zaidi, kama mimi ningekuwa ndio nipo ndani ya uongozi wa Simba, ningewashauri basi kama mnahitaji uzinduzi wa jezi ya Simba uwe mkubwa zaidi katika kilele cha mlima Kilimanjaro na upokelewe kwa furaha zaidi na mashabiki wa soka wa Simba, basi siku hiyo hiyo mungemtambulisha Jose Luis Miquissone katika mlima huo Kilimanjaro. Yani assume kwamba Simba Sports Club wanatangaza uzi wao mpya mzi wa msimu 2023-24, huku Jose Luis Miquissone anaushika ule uzi juu ya kilele kabisa cha mlima Kilimanjaro, kule baridi kwelikweli, alafu unashika hivi, alafu anayeutambulisha ule uzi ni mchezaji ambaye kipenzi cha wana Simba ambaye bado alikuwa hajatangazwa, na ndo wakati huo huo naye anatangazwa kwamba bwana, huu ndo uzi mpya wa Simba Sports Club, na yeye akiwa ni usajili mpya wa Simba Sports Club. Wewe tengeneza picha hapo, unadhani inakuwaje? Unatangaza Simba Sports Club jezi mpya katika mlima Kilimanjaro, tayari sio big story, tayari kila mtu anafahamu kwamba Simba watazindua jezi yao katika mlima Kilimanjaro. Itakuwa big story kwa nchi nyingine, kwa maana kwamba story habari hiyo itakapokuwa imewafikia, lakini kwa Tanzania tayari watu washajua kwamba Ijumaa Simba wanazindua jezi yao, lakini itakuwa big story kwa mashabiki wa soka wa Simba na litakuwa story kubwa sana katika vijiwe vya kahawa endapo katika uzinduzi huo wa Simba wa jezi yao ya msimu mpya wa 2023-24 ukishikwa na Jose Luis Miquissone katika utambulisho wake na yeye siku hiyo hiyo kwamba mimi Jose Luis Miquissone, mchezaji mpya wa klabu ya soka ya Simba, na tangaza rasmi huu ndo uzi wetu mpya wa msimu. Tengeneza picha hapo, itakuwaje? Nadhani hilo itakuwa ni bonge la idea kama endapo ingekuwa, kama itakuwa ni kweli Simba amemalizana na Miquissone, basi mimi nashauri wafanye kitu kama hicho, kitakuwa ni kikubwa sana. Na tukiachia mbali hapo, tuje kwa Clatous Chota Chama. Huyu sasa anaweza akasema kama vile mchezaji ambaye anaweza kama anachukua nafasi ya mtukutu BM3, maana aliteka mitandao ya kijamii, amezungumzwa sana katika mitandao ya kijamii hapa hivi karibuni. Clatous Chota Chama na tetesi zake, watu wanasema kwamba usajili wa Chama alikuwa na mkataba mwaka mmoja, mara Young Africans wanamhitaji Chama, mara hivi akatikisa kidogo uongozi. Na taarifa rasmi kutoka ndani ya klabu ya soka ya Simba hapo jana walithibitisha kwamba wamemalizana na mchezaji wao, na siku ya Ijumaa hiyo hiyo ambayo Simba Sports Club watazindua jezi yao, na ndio siku hiyo hiyo Chama ataungana na Ngoma kuelekea nchini Uturuki kwa ajili ya kambi ya Simba ya kujiandaa na msimu. Kwa hiyo Chama na Simba mambo shwari, na hivyo Chama anaelekea nchini Uturuki siku ya Ijumaa, ataungana na Ngoma kuelekea kwenye kambi yao. Na tumeshafahamu hivi sasa kwamba jana baadhi ya wachezaji wa Simba wamejiunga na kambi hiyo huko nchini Uturuki, akiwemo Onana, ni miongoni mwa wachezaji ambao wamejiunga na kambi hiyo, na baadhi ya nyota wengine ambao ni usajili mpya, lakini na kocha kutoka benchi la ufundi pale, akiwa ni miongoni mwa msafara wa pili ama kundi la pili kujiunga na klabu ya Simba nchini Uturuki. Na katika tukiwa tunaelekea mwishoni mwishoni mwa B5 Sport, tunajaribu kuangalia hapa wiki ya mwananchi tarehe 22 siku ya Jumamosi, Young Africans itakuwa na wiki ya mwananchi, wiki ambayo itakuwa na hamsha hamsha kubwa sana, ingawaje mpaka hivi sasa leo ni siku ya Jumanne, pamepoa hivi, yani nchi imetulia. Jana angalau Simba wameamsha popo Simba jana, mara Chama, mara hivi, mara Mo anazungumza, mara hiki, stories zikawa nyingi mjini, lakini siku ya leo nchi imepoa hivi, baridi. Young Africans imekuwa poa, baridi kabisa siku kama ya leo, wakati wanaelekea kwenye uzinduzi wao wa msimu mpya. Itakiwa wiki nzima hii iwe ni wiki ya wananchi kweli, shughuli mbalimbali, activities zinaendelea huku na kule, huku na kule. Watu wanazungumzia chama lao la Young Africans, watu wanazungumzia usajili wao, watu wanazungumzia jezi zao, watu wanazungumzia hiki wasanii watakao kuwepo siku ya Mwananchi, lakini mpaka hivi sasa hali inayoonekana ni tofauti kabisa. Young Africans kumepoa hivi, sijui kuna nini, lakini kumepoa. Na kuna kitu ambacho binafsi nilikuwa nafikiria, Young Africans wamekuwa wakipromote sana namba 6. Nikapitia comment za mashabiki wa Simba, najua watani wa jadi hawa, na katika comment moja ya shabiki wa Simba ningependa kuisoma hapa, ambayo amecomment kuhusiana na hii namba 6. Huyu jamaa alikuwa ameandika, anasema kwamba kwa hali hii Faisali ilitakiwa ajengewe mnara pale Kaunda. Yaani namna namba 6 ilivyokuwa ikipromotiwa, Faisali ilitakiwa ajengewe mnara pale Kaunda, maana namba 6 kumbe ilikuwa kubwa sana kwa Young Africans. Na anasema kwamba Fei angeenda timu ya ndoto zake basi tu, yani basi tu, lakini Fei angeenda timu ya ndoto zake. Kwa hiyo namna namba 6 inavyopromotiwa basi bila shaka inaonyesha ni kubwa na muhimu ndani ya Young Africans, kama ilivyo namba 7 ndani ya klabu ya Manchester United. Kila timu ina namba ambayo ni kubwa na inaheshimika, kama ilivyo kwa Simba namba 20 ikiwa imepewa heshima kubwa sana, kwa maana kwamba namba ya Jonas Gerard Mkude ambaye ametundika daluga ndani ya Simba, lakini wananchi wakasema tunakuhitaji bado, tunakuona nguvu nazo, uwezo nao, nia na hari ipo, unaweza ukaitumikia timu ya wananchi Young Africans. Akatua Young Africans, Simba wakatangaza kwamba sisi kwa kuiheshimu namba 20 itakaa pending, haitotumika mpaka pale tutakapopata kijana chipukizi kutoka timu zetu za vijana ambaye atakuwa na uwezo na ubora na uimara kama walivyokuwa kwa Gerard Mkude, basi hiyo namba tutampa. Kwa hiyo ni kawaida kwa namba kubwa ndani ya klabu, kila klabu ina namba ambayo inaheshimu. Hivyo namba 20 ni heshima kubwa sana kwa Simba, lakini namba 6 ina heshima kubwa sana kwa Young Africans. Hivyo mimi sishangai shabiki huyu wa Simba kuitania Yanga kwamba kumbe namba 6 ni kubwa sana. Kwa hali hii Faisali ilitakiwa ajengewe mnara pale Kaunda. Kaunda, kama wewe mtazamaji wa Bongo5 hujawahi kufika Kaunda, ni pale pale kwenye jengo la Young Africans, kuna kiwanja pale. Kile kiwanja unachokijua wewe pale ndio kiwanja cha Kaunda. Na tukiwa tunakamilisha mwishoni mwishoni, kama nilivyokujuza hapo awali, barani Ulaya bwana, gumzo kubwa ni kuhusiana na Mreno Cristiano Ronaldo. Kama unavyojua Ronaldo ni mchezaji mkubwa sana barani Ulaya. Ronaldo chochote atakachotapika kitazungumzwa tu, tena kitazungumzwa kwa ukubwa na kitafika ulimwengu mzima. Hivyo mapema alfajiri ya kuamkia leo kwa huku saa zetu za Afrika Mashariki, kuliibuka mazungumzo. Katika mazungumzo yake amesema vitu vikubwa viwili ambavyo nitavinukuu kwa upande wangu ni kwamba kwanza alisema ligi kuu ya Saudi Arabia, ligi ambayo yeye anaitumikia, ni bora zaidi kuliko MLS, ligi ya Marekani. Na tamko hili linakuja siku moja tu baada ya mpinzani wake Lionel Messi kutangazwa pale Inter Miami ya nchini Marekani. Kwa hiyo baada tu ya Messi kutangazwa kwenye ligi ya Marekani kupitia klabu ya Inter Miami, siku iliyofuata Ronaldo akasema hapana, ligi kuu ya Saudi Arabia ni kubwa mno kuliko ya Marekani. Na akasema kama unavyoweza kuona tangu mimi nimefika kwenye ligi ya Saudi Arabia nimekuwa nimefungua milango sasa kwa wachezaji wengi wakubwa na bora wamekuwa sasa wakija kwenye ligi ya Saudi Arabia. Wewe mtazamaji wa Bongo5 TV, jibu unalo mwenyewe. Unavyotazama ni kweli kwamba ligi ya Saudi Arabia ni kubwa sana kuliko ile ya Marekani. Na kitu kingine ambacho nimemnukuu Ronaldo anasema ligi za barani Ulaya zimepoteza ubora wake. Anasema quality ya ligi za Ulaya zimekuwa ni tofauti kabisa na wakati yeye anazitumikia klabu hizo za Ulaya, na akasema kwamba ligi pekee ambayo ni bora na ina hadhi kubwa barani Ulaya ni Premier League, kwa maana ligi ya England, lakini zilizobaki hamna kitu, rest of them nothing kabisa. Na akasema kwa Ureno ni ligi nzuri, lakini bado sio ligi kubwa kwa maana haijawa juu.
Akimaanisha kwamba ligi ya kwao Ureno, na akisema pia ukiangalia ligi ya La Liga, ligi ya Spain ni tofauti sana na zamani. Kwa hiyo ligi zimeshuka, zimepoteza ubora, na akasema hii ilikuwa ni pointi kubwa sana na ni ujumbe mkubwa sana kwa watu wengine. Akasema mimi bado nipo sana Saudi Arabia, sahau, sitorudi tena barani Ulaya kucheza. Kwanza na miaka 38, siwezi tena kurudi Ulaya kucheza kwenye ligi ambayo tena imepoteza ubora wake. Ni hayo maneno ya mkali huyu Cristiano Ronaldo. Na hizo zilikuwa ni chache kati ya mengi ambayo tumezungumza hii leo tuliokuandalia. Jina langu ni Hamza Fumo, nyuma kamera tulikuwa naye Samir.